Bado alikuwa amekodoa macho mezani, pale pale anapopenda kukaa kila wakati, lakini alikataa kula kama taa hazijazimwa. Nilikaa mbali nikingoja aeleze ni kwa nini anafanya hivyo. Tayari nilikuwa nimemtumia ujumbe mzazi wangu kueleza kinachoendelea, kwa hiyo simu yangu ilipoita nilihisi afueni kidogo. Samahani, nilinong'ona nikielekea nyuma ya nyumba. Nilifungua mlango taratibu, wakaingia askari wa ulinzi, sheikh, mchungaji na wazazi wangu. Wao pia walikuwa wamewaita wazazi wa mume wangu. Nilihisi tumaini likinirudia, walifika kwa wakati. Waliingia kimya kimya bila yeye kugundua, nami nikarudi sebuleni nikiwa tayari kumkabili. Lakini nilipoingia ndani, mume wangu alikuwa ametoweka. Nilisimama pale nimepigwa na butwa. Nikatafuta kila kona ya chumba, nikachungulia dirishani, nikakagua mlango, ulikuwa bado umefungwa. Nikakimbia kila kona ya nyumba, hakukuwa na mtu. Alikuwa amepotea kabisa. Ghafla simu yangu ikaita kwa sauti kali kwenye ukimya ule. Mikono yangu ikatetemeka nilipopokea simu. Nilinong'ona, "Hello?" Ilikuwa sauti ya baba mkwe wangu. "Binti yangu mpendwa, unaendeleaje?" Nilijibu kwa kigugumizi, sauti yangu ikiwa dhaifu. Nipo sawa baba. Kulikuwa na ukimya mfupi, kisha akasema kwa sauti yenye mamlaka, "Yuko wapi mumeo?" Nikajibu kwa upole, "Sijui baba." Akapumua kwa nguvu. "Usijali, tunakuja. Wazazi wako wamenieleza kila kitu, lakini tulia, sawa? Unajua tulikuchagulia wewe kwa ajili yake. Ndoa yenu ipo salama, tuamini." Simu ikakata. Nilivuta pumzi ndefu nikakimbilia nyuma na kuwaeleza wazazi wangu na wale waliokuwa wamekuja. Wakaingia sebuleni kwa utulivu na kukaa wakimsubiri, lakini bado mume wangu hakuonekana. Ghafla mlango ukagongwa. Nilishtuka. Nilipoufungua, wazazi wa mume wangu wakaingia, nyuso zao zikiwa nzito na kimya. Wakasimama kwa muda, kisha baba mkwe wangu akaenda moja kwa moja mezani, pale ambapo mume wangu hupenda kukaa akila gizani. Sote tukamtazama. Midomo yake ilionekana ikiongea, lakini hakuna sauti iliyotoka. Mama yangu akamnong'oneza baba yangu, "Leo binti yetu lazima aondoke hapa. Angalia familia gani ameolewa nayo hii." Baba yangu akavuta pumzi ndefu, "Subiri. Lazima tusikie ukweli kwanza, kwa nini anakula gizani." Ndipo baba mkwe wangu akainua macho na kusema kwa sauti ya wazi, "Leteni chakula." Nikiwa nimechanganyikiwa, nikakimbilia jikoni nikabeba chakula. Niliporudi, nikampa baba mkwe wangu. Akaweka chakula pale mezani, pale pale mume wangu huwa anakula taa zikiwa zimezimwa. Wakati huo huo, mume wangu akatokea jikoni, pale pale nilipotoka sekunde chache zilizopita. Wote tukageuka kumtazama kwa mshangao. "Njoo uketi hapa," baba yake akasema kwa sauti ya amri. Mume wangu akatembea polepole kuelekea kwenye kiti kile, hakuweza kupinga. Akaketi. Kwa sauti nzito, baba yake akasema, "Kula hiki chakula sasa." Chumba kizima kikawa kimya. Mume wangu akamtazama baba yake, kisha mimi, kisha akarudisha macho kwa baba yake. Baba yake akarudia tena kumsisitiza.
Nimekuambia kula hiki chakula.